Yaani hata mtu anapohitaji ukimya hawezi kupata. Kiwiliwili kinataka utulivu, lakini wapi? Huu sasa ni wakati wa kubwaga moyo, lakini utabwagaje katika soko kama hili? Mwali, kumbe ulimwengu unapomsema mtu au msasa. Haya, laiti hawa wangalielewa, wala huwezi kuwasitisha. Wakija kukukalia hapa na kukuandama kwa vijiswali vyao vya kutoa hofu, utawaambia nini? Utabaki kumunyamunya midomo, utadhani imeingiliwa na funza. Mishi, mishi, mishi,
Abe.
hebu njoo, hebu fikirini. Wewe, nimewaambia fikirini bwana, badala ya kunitazama tu.
Haya, mimi huyo hapa. Niambie uliloniitia.
Wakati gani huu?
Alasiri.
Nina ni saa ngapi?
Babula.
Nililouliza nikosa ni tu.
Hilo tu ndilo uliloniitia.
Unapokula unabugia ukila chochote mara moja, utambaliwa. Unanisikia? Unanielewa? Lakini
Zima, huna hata haya kuja kunisemea masikioni. Ungesema huko nilikotoka.
aliyekuambia natoka kwenye masikio ya kusemewa ni nani?
Wewe kwa nini lazima kuambia kila jambo? Kwani mnakosa kuwasemea huko huko kwenye vilabu vyenu? Unadhani siyajui?
Haya basi, niseme unalolijua.
Hiyo desturi yenu hasa. Nadhani kuwa sisi ni mabwege. Mabwege hasa aliye na macho ambiwi tazama.
Mishi, yaani mimi nimerudi mapema nyumbani leo kuja kujipumzisha, lakini
Na kuamka nyoo.
Mishi, usidhani mimi ni mgeni wa kufanyia mizaha sampuli hii.
We, basi kaliseme na kujifanya kuniita bwana. Yaani mimi nina shughuli nyingi sana zinazonisubiri. Na hivi karibuni watu wafahamu fika giza litakuwa linabisha. Na wewe mwenyewe wajua kuwa hii nyumba hii haina hata tone la mafuta, ili hali wataka kufanya mafupi kuwa marefu.
Mishi, ni vizuri unavyopanga kufanya mambo, lakini mimi nimekuwa ninashangaa kuwa siku hizi haunipi makaribisho kama zamani. Hata kuambia hao watoto wapunguze sauti au waende wakacheze kule mbali, imekuwa ni mpaka tufanye kesi kama hivi.
Wanaume bwana, kuna mambo hayo hayo yatakafanyiwa kila kitu, sijui ndio ufalme huo.
Mambo gani nawe? Ufalme gani wewe?
Hey. Sasa naona aliyesema kuwa mwanaume ni kama
Ala, yamekuwa hayo sasa.
we, mimi ninakwambia wewe uliamka asubuhi na kuondoka, na uliporudi ukajimwaya kwenye sofa. Mimi huyo na shughuli zote za nyumbani, nitafute chakula, niandae mapishi, niyalete mezani, nikukaribishe ule, nikulete maji ya mkono, nikunavye, na hata ninapokuwa mbele yako huwezi kufika. Ni mpaka nitakaposema karibu mume wangu, na si mara moja, ni kila siku. Tena nataka mimi niupalilie usingizi wako kwa kukufukuzia watoto.
Mishi, mimi sitaki kuingilia mambo madogo madogo, kwa maana nimekuachia ili wewe uyaendeleze. Mimi kazi yangu ni kufanya mambo makubwa makubwa kama vile
Kupiga maji na kunyunyuziwa hoi maji mwenzangu, yaani wewe umehitimu kupiwa maji, bado kidogo tu upate usongora wa maji.
maji. Si kweli hata kidogo.
Si kweli? Haya, nithibitishe, nithibitishe.
Sawa
Haya, simama tuone, simama tuone.
eh?
Si mnataka kuona? Simama tuone.
Sawa, kwani ni kesho?
Simama wima kwa mguu mmoja hivi. Hivi.
Mguu.
Mguu mmoja mmoja.
Sasa hapo mambo yamechemuka. Sawa. Kwa mguu moja.
Mguu mmoja hivi mmoja. Asimame, si ndio? Simama wima.
Sawa, kwani ni kesho.
Simama.
Wewe
Mama, ah.
mimi siona mwenyewe. Ona. Mimi siona mwenyewe.
Mbona sasa unaumia?
Mimi. Ay. Mimi kwani nimeanguka kutoka ghorofani?
Hujui kuwa hakuna wimbo usiokuwa na
Hii nyumba hii.
nyumba nayo inafanya nini?
Hizi nyumba za kubabaisha hufanya mtu kupungua kwa kukosa level.
Hey.
Nyumba wasiwasi kama walioitengeneza.
Mabula, bila kibanda hiki ungeupita uso wako wapi? Ungeisitiri wapi? Mbona umekuwa mwepesi wa kusahau? Umesahau mara?
It is just a matter of time na mimi nitakuwa where I belong.
Wewe leo unapopastahili ni wapi sasa? Ikiwa hata wimbo wa kupigia karibu tutaomba. Wewe, amka katika ndoto, amka katika ndoto.
Miss, yani mimi nakwambia ukweli, alafu unaona yote kuwa bure, unaona yote kuwa mzaha.
Ukweli gani? Ukweli gani Mabula? Yaani wewe unaishikilia shikilia jana kana kwamba ndio ya leo. Hata ukuti hukubali kuyumbishwa na upepo.
Kwenda huko kubabu. Na huo ukuti una nini? Na huo ukuti una nini? Eh? Kila mara ukuti, ukuti. Hata watu wale kuimba hao watoto ni ukuti. Kwani hakuna nyimbo nyingine za kuimbwa?
Mabula, watoto wanaimba tu wimbo upendao. Kama wanapenda ukuti wa mnazi au mwingineo, hayo ni mapenzi yao. Au unafikiri mimi ndiye ninayewapangia nyimbo gani waimbe?
Si lazima kuwapangia, unaweza ukawaelekeza wakajua la kuimba.
Mabula, una habari mimi ni nani kwako?
Sema. Sasa swali gani hilo nawe?
Hey, iwapo unajua mimi ni nani kwako, basi usingenifanya prefect wa mtoto na ucheza. Sijui ndio music prefect, class prefect au games prefect.
Mimi ninashindwa kuelewa kwa nini mambo madogo madogo huwa yanakuchenga. Hebu niambie, usipowapa watoto mwongozo atawapa nani?
Mwongozo katika michezo ya watoto.
Mishi, hujui kuwa nguvu, nyimbo zina nguvu. Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele.
Basi kama ni hiyo lele nimeicheza sana hiyo kwa binadamu kunguni. Ingekuwa ni mimi ungetafutia maneno mengi sana ya kukuambia, lakini inapokuwa ni wewe inakuwa ni kupoteza muda. Haya,
We mwanamke, uliona wapi mwanamke akimtazama mwanaume namna hiyo? Yaani hata ukope haupepesi. Naona siku hizi umeanza kumea nundu mgongoni.
wapi wewe? Umeiona? Umeiona wewe? Umeiona? Mimi bado ni yule yule Maega, sio nundu au tabia wala kitu chochote cha kufananishwa na nundu.
Ondoka hapa.
Yaani kila tunapozungumza inakuwa niondoka hapa eh. Wewe ukuja kwetu miguu na ndio ukaona niondoka. Sasa hivi nimekuwa si kitu. Ndiyo tabia yenu wanaume.
Mishi, yaani mimi nakwambia uwakataze hao watoto na uwaambie kwamba sitaki kusikia huo wimbo wao wa ukuti, na badala ya kufanya hivyo uko hapa unaletea mijadala ya kitoto. Huo mjadala na ukome, la usivyo, la usivyo.
Mabula, waninyoshea hiki kidole chako kimoja. Umesahau ni vingapi umejinyoshea wewe eh? Kula ya vidole nimeshinda mimi, au sio? Nimeshinda.
Lipo unalolitafuta na utalipata.
Mabula, haina haja ya kutishia. Yaani hayo yalikuwa ya zamani na sasa yamepita. Ya leo ni mapya.
Ati ya kale yamepita,
Yamepita.
ati ya kale yamepita.
Yamepita.
Umeyapitisha wewe, umeyapitisha wewe. Mimi